Linaendelea kuibua hisia mseto ni kuwa viongozi katika maeneo tofauti humu nchini, wakiwemo wabunge wa Kenya Kwanza na baadhi ya wabunge wa Azimio, wamepinga hatua ya kinara wa Azimio Raila Odinga ya kuitisha maandamano Jumatatu hii. Viongozi hao wameitaja hatua hiyo kama moja itakayolemaza ukuaji wa uchumi, kuvuruga amani na kuharibu mali ya watu. Aidha, wamewataka wananchi kujitokeza kwa maandamano hayo hapo kesho. Lamech Aungo na mengi zaidi.
Ikiwa imesalia siku moja tu kabla ya maandamano ya Azimio kufanyika, viongozi wa Kenya Kwanza na baadhi ya wabunge wa Azimio katika sehemu mbalimbali nchini wameendelea kukashifu hatua hiyo. Katika kaunti ya Kisii, aliyekuwa naibu gavana wa kaunti hiyo Joash Maangi amepinga maandamano hayo.
It's unfortunate that somebody still thinks he can overturn that constitutionally elected government through maandamano. It's unfortunate. We condemn it in the strongest terms possible, and we urge our people to go to work.
Katika Mbeere, mbunge wa Bondo Gideon Ochanda na mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya maeneo bunge Musa Sirma pia wamepinga maandamano hayo.
Mimi constituency yangu ndio nawakilisha Raila, hiyo ndio Bondo, hiyo ndio home constituency yake. Mimi ninamwakilisha huko, na mimi kama mjumbe wake bado narudia, uchaguzi ulifanya nini? Ulikwisha.
Mimi nataka niambie Raila leo, vile sisi tumeunga yeye mkono before baka akaitwa baba. Sina mnasikia anaitwa baba? Anaitwa nani? Sasa kuwa baba ya ukweli.
Na katika kaunti ya Isiolo, viongozi wa kisiasa na baraza la wazee pia wametoa wito wa amani huku wakipinga maandamano hayo.
Tunasema hii maandamano ambayo inakuja na ODM isifanyike na watu wa Isiolo wasijumuike na hiyo maandamano. Maandamano ambaye haina maana, maandamano ambaye ya kuharibu uchumi ya Kenya. Kesho maandamano ikitokea, utasikia watu wanaibiwa, watu wanavunjwa, vitu ya watu wanachukuliwa, mali ya watu wanachukuliwa, biashara inasimama, watoto wanakosa kwenda shule. Idhini hiyo ya kuzuia watu wasitoke nje, nani anapewa hii mzee? Mzee ndugu yetu awache hii maneno, kwa sababu maka yake hata imekwisha, hakuna haja yeye anajaribu kusumbua sisi.
Lamech Aungo, Look Up TV, Nairobi.
Hivi sasa mtazamaji.